بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. أخطاء أسرية، makosa ya kifamilia. Kosa la kwanza katika makosa ya kifamilia, adamu litifaqi baina zawjain, ni kutokuwa na muwafaka baina ya mume na mke, kutowafikiana mume na mke ni katika makosa ya kifamilia. Wa itharatul mashakili liadna sababin, na kuanzisha matatizo kwa sababu ndogo. Watasahul bil ushra bil ma'ruf, pia kudharau jambo la kukaa vizuri mume na mke. Haya ni katika makosa ya baadhi ya Waislamu yanayotokea majumbani. Qala wazawju yanbaghi lahu an yasbira ala ma'wajja min imra'atihi, mume anatakikana asubiri ule ukombo wa mke wake. Wazawju yanbaghi lahu an yasbira ala ma'wajja min imra'atihi, mume anatakiwa asubiri vile alivyokombo mke wake. Wa alaiha an tasbira kadhalik, vile vile ni juu ya mke kusubiri hivyo hivyo. Mume amsubirie mke na mke naye pia amsubirie mume wake akiwa mume wake hayuko sawa sawa. Wa alaiha tajannubul ghadab, na ni juu ya mke kujiepusha na ghadhabu, kama qala sallallahu alayhi wasallam musiyan la taghdab, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuhusia, akamwambia mmoja katika masahaba la taghdab. Kila akimwambia ya Rasulullah ausini, qala la taghdab. Akamwambia tena ausini, qala la taghdab. Mara tatu anamwambia usighadhibike, usikasirike. Fa idha ghadiba ahaduhuma ustuhibba lil-akhari as-sabru wa tarku mujarati al-ghadabi bighadabin lialla yadkhula ash-shaytan. Akighadhibika mmoja wao baina ya mume na mke, mmoja wao akighadhibika, ni sunna kwa yule mwingine kusubiri na kuacha kuendeleza hiyo ghadhabu kwa ghadhabu, asilipize ghadhabu kwa ghadhabu yake. Lialla yadkhula ash-shaytan, asije akaingia pale shaitani, sababu ghadhabu zinatokana na shaitani, ghadhabu za mtu zinatokana na shaitani. Kwa mtu anapokasirika ajue shaitani tayari amemletea ghadhabu ile, na shaitani nia yake ni kufarikisha baina ya mume na mke. Idhan lialla yadkhula ash-shaytan, asije akaingia shaitani. Wa ala zawji musahabatu imraatihi bil ma'ruf, na ni juu ya mume kusuhubiana na kukaa na mke wake kwa wema. Qala ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema hawa wake zenu. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mkiwachukia pengine mnaweza mkachukia jambo, Allah akakujalieni katika jambo hilo khairi nyingi. Kwa hiyo kaeni nao vizuri, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao vizuri hawa wake zenu, msiwanyanyase, msiwakaripie, msiwachukie. Mtume sallam akikataza jambo la kuchukia, qala la yafraqu mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Muislamu mwanamume asimchukie Muislamu mwanamke, mume asimchukie mke wake. Akichukia tabia moja kwa mke huyo, tabia nyingine anairidhia. In kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, Kwa mwanamume hatakiwi amchukie moja kwa moja mke wake kwamba hana haja naye, anamchukia kila anapomwona anakunja uso. Sio hivyo hivyo, sio kukaa vizuri na mke. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istawsu bin-nisa'i khaira, usiananeni kwa wanawake kwa kheri, kwamba mkae nao vizuri. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa fi alhadith al-akhar annahu qala akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Mkamilifu wa waumini kwa imani ni yule mzuri wao kwa tabia. Yule aliye na tabia nzuri ndiye mwenye imani kamili katika waumini. Wa khiyarukum, na mbora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wale wabora wenu kwa wake zao, wanaokaa nao vizuri wake zao, wakawafanyia miamala mizuri, wakawambia maneno mazuri. Hawa ndio wabora wenu kwa tabia. الحديث رواه الترمذي وأحمد واللفظ للترمذي وقال حسن صحيح وله شواهد وطرق. حديثنا شاهدي wengi na njia nyingi hadithi hiyo. وعلى المرأة أن تحسن لزوجها, pia ni juu, ni wajibu wa mwanamke kumfanyia wema mume wake, watuti'ahu fima amaraha bihi, na amtii katika aliyomuamrisha, fima laysa bimaasiya, katika mambo ambayo sio maasiya. Ni wajibu wa mwanamke amfanyie wema mume wake, ni wajibu wa mwanamke amtii mume wake katika jambo alilomwamrisha lolote, muda wa kwamba sio maasiya. Akiamrisha maasiya, hapo ni lazima amwasi mume wake, bali asimtii, amwasi. Wa alla takhruja min baitihi illa biridha, mwanamke huyo asitoke nyumbani kwake, nyumbani kwa mume wake, isipokuwa kwa radhi ya mume wake. Wa alla takhruja min baitihi illa biridha, na mwanamke huyo asitoke katika nyumba ya mume wake illa biridha, isipokuwa kwa radhi yake na idhni yake. Haya ni katika maswala ambayo ni ya lazima kwa mwanamke kwa mume wake. Lazima mwanamke atulizane nyumbani kwake, asitoke isipokuwa kwa idhni ya mume, asitoke isipokuwa kwa radhi ya mume. Lakini haya maneno yanayosemwa kwamba wanasema hivyo kwamba idhni yangu ni buibui langu, idhni yangu ni viatu vyangu, haya ni maneno machafu. Kama yapo kweli hayo wanawake wanaoyafanya, ni maneno machafu wanaoyasema kwa waume zao, kwamba hawahitaji idhni za waume zao, wao idhni zao ni mabuibui yao. Buibui liko safi, anavaa, anatoka tu, mume ajua hajui, ataka hataki. Viatu viko sawa, anavaa, anatoka tu, wakati wowote, saa yoyote. Hayo ni maneno machafu, bali hiyo si katika Uislamu kabisa. Mwanamke kutoka bila ruhusa ya mume wake, hii si katika Uislamu. Haya wanatuletea sasa mambo ya uzungu uzungu. Uislamu hauna tabia hizo za kizungu kabisa, wala hawatakii Waislamu waige wazungu kwa masala hayo na masala mengine yoyote. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kizungu, kwamba mke anatoka wakati wowote, saa yoyote, anakwenda mahali popote, analala popote. Haya ni mambo ya kizungu, wasituletee katika Uislamu. Kwa hiyo asitoke mwanamke katika nyumba ya mume wake isipokuwa kwa radhi ya mume huyo na idhni yake. Walaha aljanna in sadaqat au wa ata'at, na mwanamke huyo ana pepo akiwa mkweli na akimtii mume wake. Walaha aljanna in sadaqat wa ata'at au in sadaqat wa ata'at, mwanamke huyo ana pepo ikiwa atakuwa ni mkweli na akiwa anamtii mume wake. Kama rawat Ummu Salama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna, mwanamke yeyote aliyefariki na hali mume wake yuko radhi naye, mwanamke huyo ataingia peponi. Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha rad dakhalatil janna, rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun gharib. فالرجل قوام على المرأة كما قال تعالى الرجال قوامون على النساء Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, mwanamume ni msimamizi wa mwanamke kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Allah alivyofadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Waqala lirrijali walirrijali alayhinna daraja, wanaume wana daraja ya ziada kuliko wanawake. Wallahu azizun hakim, na Allah ni aziz, ni mwenye kushinda, ni mwenye nguvu, ni mwenye hikma. Kwa hiyo wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kuwa wao wamefadhilishwa kuliko wanaume. Mitume wote ni wanaume, maimamu ni wanaume, mwanamke hawezi kuwa imamu wa mwanamume. Kwa hiyo wanaume wamefadhilishwa kwa mambo mengi, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile mali zao wanazitoa na kuwapa wake zao. Kwa wanaume wana daraja ya juu kuliko wanawake. Lakini pamoja na hivyo isiwe sasa hii ni sababu ya kuwanyanyasa wanawake. Kuna baadhi ya vijana wanawanyanyasa wake zao, wanawakaripia wake zao, alafu wanatoa dalili aya hii, arrijalu qawwamuna ala nisa. Wakikosolewa, mbona umechelewa, mbona waja saa 6, mbona kila siku waja saa 6 za usiku, saa 7, nini bwana utaniambia nini? Arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio dalili hiyo. Wewe wachelewa kila siku alafu watoa aya dalili, sivyo dalili yake. Sasa ndio nini arrijalu qawwamuna? Ndio maana uchelewe, ndio maana umnyanyase mtoto wa watu. La, sio hivyo. Aya ina maana nyingine na hawa vijana wanatoa maana nyingine. Idhan wanaume naam, wana fadhila kubwa kuliko wanawake kwa daraja ya ziada, lakini isiwe hiyo ni sababu ya waume kuwanyanyasa wake zao. Warawa Ahmadu an Abdirrahman ibn Auf qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil janna min ayi abwabil jannati shi'ti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akaihifadhi na kuilinda tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa mwanamke huyo udkhulil janna min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wote katika milango ya pepo unayotaka. Udkhulil janna min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wowote katika milango ya pepo unaotaka. Kwa hiyo haya mambo katika mambo haya ya taa ya Allah, halafu Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka na taa yake, akasema wa ata'at zawjaha. Mwanamke akisali sala tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake, Allah mtume akaongezea wa ata'at zawjaha, kuonesha wajibu wa kumtii mume huyu mke, na akamtii mume wake, ndipo ataambiwa ingia peponi kwa mlango wowote katika milango ya pepo unaoutaka. Kwa jambo hili la mwisho linaonesha kwamba si kwamba ni taa ya Allah peke yake mwanamke, pia kuna taa ya mume, ndipo ataingia pepo hiyo. Warawahu Ibn Hibban an Abi Huraira wa huwa hadithun hasanun warawahu ghayruhuma binahwihi. Katika makosa ya kifamilia, adamul adli baina al-auladi fi an-nafaqati wal ata, kutofanya uadilifu baina ya watoto katika chakula na katika ata. Ata kitu anachokitoa yule mzazi katika uhai wake. Ata ni kitu anachokitoa mzazi katika uhai wake, wala si kama ni mgonjwa anatoa tu kuwapa watoto wake. Kwa hiyo anatakiwa afanye uadilifu katika chakula, anatakiwa afanye uadilifu katika kila kitu anachokitoa kuwapa watoto wake. Al-adlu baina al-auladi wajibun, kufanya usawa na uadilifu baina ya watoto ni jambo la lazima. Lima thabata fi sahihain Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Wa anin Nu'man ibn Bashir anna abahu ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya mtume kusema hivyo ni kutokana na hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, ni kwamba baba yake alikwenda naye Nu'man, alikwenda Bashir as-sahabiyu al-jalil alikwenda na mtoto wake huyu Nu'man, akaenda naye kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akamwambia mtume, inni nahaltu ibni hadha ghulaman kana li, mimi nimempa mtoto wangu huyu mtumwa niliyekuwa naye au aliyekuwa kwangu, nimempa mtumwa aliyekuwa kwangu huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akulla waladika nahaltahu mithla hadha, watoto wako wote umewapa kama huyu? Faqala la, akasema huyu Bashir radhiallahu anhu, hapana, ni huyu peke yake. Faqala faarji'hu, mrejeshe huyo mtumwa umchukue mwenyewe. Kama ni huyu peke yake ndio umempa mtumwa, watoto wengine hukuwapa kitu, faarji'hu, mrejeshe huyu mtumwa. Muttafaqun alayhi. Amma idha kana li ahadi al-awladi sababun shar'iyyun yu'ta min ajlihi, ama ikiwa kwa mmoja katika watoto hao kuna sababu ya kisheria ambapo anapewa kwa ajili ya sababu hiyo, kaamalin ma'a walidihi, kama anafanya kazi pamoja na mzazi wake, falahu ma yastahiquhu, hapo ana kile kinachostahiki kwa ile kazi yake. Hapo mzazi atampa yule anayefanya kazi naye kwa sababu ya ile kazi anayoifanya, hapo ana ujira wake, lazima itakuwa ana cha ziada. Wakadhalika idha a'tahu lizawajin, vile vile mzazi akimpa mtoto wake kwa ajili ya kuoa, au ilmin, au kwa ajili ya ilmu, yeye anatafuta ilmu, anahitaji matumizi, anahitaji vitabu, anahitaji gharama za ilmu, hapo fala yajibu i'ta'u albaqiyati mithlaha, hapo sio lazima kuwapa watoto wengine waliobakia kama huyu alivyompa, sababu huyu ana mahitaji ya kuoa, gharama za kuoa ni nyingi, huyu inabidi ampe mahitaji yale kuliko wengine, au ana gharama za safari ya kutafuta ilmu au kadha. Sasa hapo si lazima na watoto wengine waliobakia awape kama huyu. Lakin man kana min al-awladi qad qama bihi as-sababu alladhi a'ta bihi waliduhu ba'd ikhwatihi wajaba an yu'ta al-akhar. Lakini ikiwa katika watoto kuna ambaye ana sababu ambayo ile ambayo mzazi aliwapa baadhi ya ndugu zake, sababu hiyo pia anayo, wajaba an yu'ta al-akhar, pia inapasa, ni wajibu kwa yule mzazi ampe yule mwingine, kwa sababu sababu aliyowapa wale pia huyu anayo. Lakin man kana min al-auladi qad qama bihi as-sababu alladhi a'ta bihi waliduhu ba'd ikhwatihi wajaba an yu'ta al-akhar. Lakini ikiwepo katika watoto wale kuna ambaye ana sababu ambayo yule mzazi aliwapa baadhi ya ndugu zake, kwa sababu hiyo pia ni lazima hapo ampe yule mwingine, asimnyime, kwa sababu anayo sababu ya kupewa na yule mzazi wake kama alivyowapa wale ndugu zake. Kwa jambo la kufanya uadilifu baina ya watoto kwa wazazi ni jambo la lazima, kwa sababu usipofanya uadilifu ukawapa baadhi kuliko wengine, lazima itatokea uadui, itatokea chuki baina ya watoto wale, na sababu ni yule mzazi aliyewapa baadhi au aliyempa mmoja akawaacha wengine hakuwapa kitu. Hiyo inatokea chuki na uadui, wale ndugu watamfanyia uadui yule ndugu yao ambaye anapendelewa na yule mzazi. Kwa jambo hili lazima lizingatiwe. Mzazi anapotoa mali kuwapa watoto, huyu amempa 5,000 na huyu ampe 5,000 na huyu 5,000. Kama na watoto watano awape kila mmoja 5,000. Huyu amempa gari na hawape gari, huyu gari, lakini sio wampa mmoja gari wengine wapa peremende.
Nyinyi mtapata peremende, huyu mwenzenu atapata gari huyo. Nyinyi peremende mbili mbili zinawatosha. Huo sio usawa. Huo sio usawa kabisa. Katika makosa ya familia, aljawru fil qismati baina zawjat, kufanya dhulma katika mgawanyo baina ya wake zake mtu. Aljawru fil qismati baina zawjat, dhulma katika kugawanya baina ya wake. Qala wal qismatu naw'ani, mgawanyo uko sampuli mbili, malia wa badania. Kuna mgawanyo wa kimali na mgawanyo wa kimwili. Qala wal badaniya hiya i'ta'uha laylatan mithla dhurratiha, mgawanyo wa kimwili ni kumpa mke usiku kama wa wale wenza wake. Kama mtu ana wake wawili, ana wake watatu, ana wanne, lazima mgawanyo wa kimwili uwe sawa kwa sawa. Siku moja analala kwa huyu na siku nyingine kwa yule na siku nyingine kwa yule, siku moja moja, mbili mbili, hakadha. Lazima huo ni mgawanyo wa kimwili. Sawa, sio mgawanyo lile tendo, sio mgawanyo wa tendo lile la ndoa, hapana. Mgawanyo wa kulala, usiku mmoja huku na usiku mmoja huku, siku mbili huku huku siku mbili, wa hakadha. Wa kullu minhuma yajibu fihi al-adlu, kila moja katika hayo ni lazima uadilifu. Wa yahrumu al-jawru, na ni haramu dhulma. Falqismatu al-badaniya wajiba, mgawanyo huo wa kimwili ni lazima, lazima kugawanya siku sawa kwa sawa baina ya wake zake wawili au wake zake watatu au wake zake wanne. Lazima mgawanyo wa kimwili uwe sawa kwa sawa. Wadalla ala alujubi, inafahamisha wajibu huo qauluhu ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isikupelekeni kuchukia watu mkuwa msiwafanyie uadilifu. Fanyeni uadilifu, hilo la uadilifu liko karibu zaidi na takwa. Wa min fi'lihi, na katika vitendo vyake Mtume sallam, ma qala Anas radhiyallahu anhu min as-sunnah idha tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala ath-thayyib aqama indaha sab'an wa qasam. Ni katika sunna mume akimuoa bikra kumuolea thayyib. Alikuwa na thayyib mke mkuu, akamuolea bikra, aqama indaha sab'an, atakaa kwa yule bikra siku saba, wakasama, halafu ndo watagawanya siku baina ya yule bikra na huyu thayyib. Ikiwa ana mke mkuu halafu anataka kuoa binti bikra, hapo akimuoa yule bikra atakaa kwake siku saba, wiki nzima, kwa ajili ya kumliwaza yule bikra. Bado ana hofu hofu yule, amewaacha wazazi wake, yuko peke yake, kwa anatakiwa amliwaze, ambembeleze, amchombeze chombeze yule bikra. Halafu baada ya siku saba ndipo sasa atagawanya siku baina yake na baina yule mke mkuu. Wa idha tazawaja thayyiba aqama indaha thalatha, akioa thayyib mke mkuu pia, yani ana mke mkuu akaoa mke mkuu mwingine, atakaa kwake siku tatu. Thumma qasama, kisha ataanza kugawanya siku baina yule thayyib na yule thayyib mwingine. Rawahu al-Bukhari walahuma mithluhu an Anas duna dhikri al-qasam. Pia kwa Bukhari na Muslim mfano wa hiyo kutokana na Anas bila kutaja hiyo qasam, na atagawanya. Wa man jara faqad athim, anayefanya dhulma huyu amefanya madhambi. Anayefanya dhulma kwa kumpenda au kwa kumpendelea mmoja kuliko mwingine, huku analala siku moja, kule analala siku tatu, hiyo sasa amefanya dhulma na ana madhambi. Lima rawa Ahmad wa ashabu sunan biisnadin sahihin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma al-qiyamah wa shiqquhu ma'il, ambaye ana wake wawili. Man kanat lahu imra'atani, ambaye ana wake wawili, famala ila ihdahuma, akapondokea kwa mmoja wao, anampenda mmoja wao waziwazi, jaa yauma alqiyama wa shiqquhu ma'il, Atakuja huyo siku ya Kiyama na upande wake mmoja mail, umebeta hivi, kama ni upande wa kushoto, kama ni wa kulia. Akitokeza atajulikana huyu alikuwa akimdhulumu mke wake mmoja huyu. Wakionekana tu anajitokeza, oh, mbona yuko vile? Tayari yule ana alama ya kwamba alikuwa akimpendelea mmoja mke mmoja kuliko mwingine. Man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyama wa shiqquhu ma'il, ambaye ana wake wawili akapondokea kwa mmoja wao kuliko mwingine, atakuja huu siku ya Kiyama mume huyo washiquhu ma'il, upande wake mmoja umebeta, umemili upande mwingine. Wakadhalika alqasmu almaliyu aladlu fihi wajib, vile vile mgawanyo wa kimali uadilifu pia ni lazima. La yahillu aljawru fihi, si halali dhulma katika mgawanyo wa kimali. Pia mgawanyo wa kimali inatakiwa sawa kwa sawa, shilingi 500 500, 1000 1000, sio huyo 1000 wewe unampa 200, utanunua basi miogo ile ya kukanga, maana pale jirani inauzwa pale, utatumia hiyo mchana, siku itapita. Huyu huku umempa shilingi 500 nyama na nini na kila kitu, hiyo sasa itakuwa ni dhulma, unamdhulumu yule mke mwingine. Kwa lazima uadilifu katika malazi, lazima uadilifu katika mali, lazima uadilifu wa mali na uadilifu wa mwili, kama alivyosema muallif hafidhahullah. Wallah.